إليك ثار الله، نحن مبرة.
رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب قلوبنا وشفيع صدورنا أبي القاسم Muhammad وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله نبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، وبعد. Ndugu zangu, sote tunastahiki na ni wajibu kwetu kumuhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametupatia, na moja ya neema ni kupewa afya na ni kupewa pumzi kwa ajili ya kujiweka sawa na kujikurubisha kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefikishwa katika mwezi wa Rajab, mwezi ambao unahesabika ni miongoni mwa maandalizi ya kuelekea mwezi wa Mwenyezi Mungu, kuelekea mwezi wa baraka, kuelekea mwezi ambao ndani yake kuna siku ambayo ni bora kuliko miezi 1000. Moja ya maandalizi ya kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani inatakiwa mtu ambapo pindi akiufika mwezi wa Ramadhani awe sawa na awe safi kwa ajili ya kuneemeka na hizo neema na kuneemeka na hizo thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijalia na kuzifanya zimekuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndio maana katika huo mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kwamba anakuwa ni shaqiyun na ni mwenye hasara mno yule ambaye mwezi wa Ramadhani ukapita hali ya kuwa hajasamehewa dhambi zake. Basi maandalizi ya kufikia hiyo milango ya pepo, hiyo milango ya thawabu, thawabu ambazo tumeambiwa kwamba hata ile pumzi yako ni tasbihi, kule kulala kwako ni ibada, na amali zako zote ambazo nizifanye ni makubula, na wezi ukawafikishwa na kupata taufiki isipokuwa mpaka ulete utangulizi na ulete vitu ambavyo vinakufanya kwamba uwe sawa ili kuweze kukabiliana na hayo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia. Sasa mwezi huu ni mwezi wa Rajab na ni miongoni mwa miezi mitakatifu, miongoni mwa miezi ambayo hata waliokuwa kabla ya Uislamu, waliokuwa katika zama za kijahilia ambako kwamba dini ya Kiislamu ilikuwa haijaja, wale katika zama za kijahilia pamoja na vitu ambavyo walikuwa na viabudu, lakini mwezi wa Rajabu ilikuwa ni miongoni mwa miezi mitakatifu ambayo walikuwa wanaheshimu mno, ambapo kama kulikuwa na vita, basi vita vinasimamishwa kwa ajili ya kupisha mwezi mtukufu wa Rajabu. Sasa katika siku ya leo, kwanza tutazungumzia ni namna gani mu'min pindi anapopatwa na misukosuko na pindi anapopatwa na mitihani, namna gani aweze kusubiri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia ni kitu kipi ambacho Kwacho tunaweza tukakichukua na tukakifanya kwamba ndiyo sababu ya sisi kusubiri na mioyo yetu kutulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istainu bisabri wassala, jitakieni msaada na kusubiri. Kwa nini? Kwa swala. Na subira au kutaka msaada ni katika jambo muhimu mno, ambacho hilo jambo unataka usaidiane nalo likupatie msaada ili uweze kufaulu ule mtihani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema istainu bisabri wassala, takeni msaada katika jambo lolote ambalo litawakuta na nini, na kwa kusubiri na swala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na wenye kusubiri. Hakuna asiyetambua, hakuna yeyote ambaye hata asiyetambua kwamba mapito ya mwanadamu yamekumbwa na changamoto mbalimbali, changamoto za maradhi, changamoto za kiuchumi, changamoto za kifamilia na zingine chungu mzima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia kwamba ukitaka kufaulu ule mtihani, kwanza kuwa na subira katika lile jambo ambalo limekukumba, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kisha usimamishe swala, kwa sababu swala ndio inaleta utulivu kwa mwanadamu. Swala ndio ambayo inaleta sakina, inaleta utulivu ambao kwayo unaweza ukatafakari na ukapata jambo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapo hapo anakwambia kwamba inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba pindi utakaposubiri katika jambo lolote lile, alafu kisha ukasimamisha swala sawa sawa, hiyo ni swala ya wajibu au swala ya mustahabu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe, atakushika mkono na kukupatia ufumbuzi na utatuzi wa lile jambo ambalo limekukumba. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Lakini tuje tuangalie kwamba huu mwezi wa Rajab ambao tumeambiwa kwamba ni miongoni mwa miezi ambayo itakufikisha uwe mkamilifu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mojawapo ni mwezi wa Rajab unaokuja baada ya hapo mwezi wa Shaaban, kisha unaingia mwezi wa Ramadhan. Sasa tuangalie kwa ufupi kwamba fadhila za huu mwezi, ili ikiwa mmoja kati yetu sisi alikuwa ameghafilika aweze kuzinduka na kuchuma thawabu ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Rajabun. Na moja katika fadhail ambazo zinapatikana ndani ya mwezi huu wa Rajab ilikuwa ni fadhila ambayo imepita usiku wa jana, na hanian na hongera kwa yule ambaye alisimama usiku wa jana, yani usiku wa Ijumaa, na akafunga siku ya Alhamisi, kwamba anakuwa ni mtu mwenye fadhila nyingi sana. Na ule usiku ukaitwa kwamba ni Lailatu Raghaib, ni usiku ambao wacha Mungu na wale waumini ambao wakifanya hizo amali ambazo zimetajwa wanapata thawabu nyingi mno. Lailatu Raghaib, kuna amali ambazo zinafanywa katika Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajabu ambayo ilikuwa ni siku ya jana. Moja katika fadhail za kufanya hizo amali, kwanza ilikuwa ni somu siku ya Alhamisi ya kwanza ya mwezi wa Rajab, alafu kisha unaswali swala raka yenye rakaa 12, ambayo ile swala inaswaliwa baada ya magharibi na kabla ya isha, yani kati ya isha na magharibi, rakaa 12. Na katika raka ya kwanza, kwa wale ambao wamefanya amali wanazijua, na wale ambao Walikuwa hawajui hizi amali. Huenda umepitwa katika mwaka huu, lakini mwakani inshallah jitahidi kwamba kama Mwenyezi Mungu atatuweka tuko hai, zisikupite hizi amali. Raka 12 ambazo zilikuwa na swali raka mbili mbili. Raka ya kwanza anasoma alhamdu na inna anzalnahu suratul qadar mara tatu na qul huwallahu ahad mara 12. Unaswali hivyo raka mbili mbili, kisha ukimaliza hizo raka 12 unaenda kusujudu na kusema subuhun qudusu rabbul malaikati waruh mara 70. Kisha unanyanyua kichwa chako unasema Allahumma salli ala Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali mara 70. Kisha unanyanyua kichwa chako unasema kwamba astaghfirullah, rabbi ghfir warham watajawaz amma ta'lam innaka antal aliyul azam mara 70. Kisha unaenda kusujudu unasema kama ulivyosema katika sijida ya kwanza subuhun qudusu rabbul malaikati waruh. Kisha baada ya hapo unaomba haja zako, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema hakika ukiomba haja katika wakati huo haja zako zenye kukidhiwa bila shaka, hata kama zilikuwa na dhambi nyingi mno kama vile mapovu ya bahari. Na anasema kwamba hii amali ambazo umezifanya somu na swala ambayo umeiswali zitakujia ile siku naingia kaburini mwako katika sura nzuri zenye kusemesha maneno mazuri ambayo hiyo sura haujawahi kuiona kamwe duniani, na wala yale maneno matamu hujawahi kuyasikia, masikio yako hajawahi kuyasikia. Kisha utauliza kwamba wewe ni nani ambaye sijaona mzuri kama wewe, wala mwenye maneno mazuri kama wewe. Ile swala ambayo imekuja katika umbo itakwambia kwamba mimi ni ile swala ambayo uliiswali katika mwezi kadhaa, katika siku kadhaa, katika mji kadhaa, katika mwaka kadhaa, nimekuja kukuondolea upweke katika kaburini mwako. Na hivyo hivyo siku ikasimama siku ya Kiyama, ile swala inakuja inakufunika na kivuli chake, inakwambia vile vile ninakuokoa na ninakulinda na ile faza na mshtuko na ile hali yenye kutisha katika siku ya Kiyama. Hiyo inakuwa ni moja katika thawabu za zile amali ambazo zimefanywa katika siku ya jana. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sasa tuangalie kwa uchache fadhila ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Rajab. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna rajaba shahrullahi alazim, hakika Rajab ni mwezi wa Mwenyezi Mungu uliokuwa mtukufu. La yuqaribuhu shahru minashuhuru hurmatan wa fadlan, haifikiwi kwa ukaribu kwa ule utukufu na fadhila. Walqitalu ma'al kuffar fihi haram, na kupigana na makafiri katika mwezi huu, mwezi wa Rajabu, ni haram. Ndio maana tumesema kwamba hata katika zama za kijahilia ilikuwa ikifika miongoni mwa ile miezi mitakatifu minne, miongoni mwao ni mwezi wa Rajabu. Kama kulikuwa na vita, vile vita vinasimamishwa kwa kuheshimu mwezi mtukufu wa Rajabu. Ala, tambueni, inna rajaba shahrullah, hakika mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa Shaabanu shahari, na Shaabani ni mwezi wangu. Mtume anasema Shaabanu wa Shaabanu shahari, na Shaabani ni mwezi wangu. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhani ni mwezi wa umma wangu. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni shahrul umma, ni mwezi wa waumini, waumini ambao wanachuma kila chumo, saghira dogo na kubwa, wanalipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ala faman sama min rajabu yauman, yeyote yule ambaye atafunga katika mwezi wa Rajab siku moja, istaujaba ridwanullahi alakbar, mtu huyu anastahiki ridhaa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa kubwa. Wabtaada anhu ghadabullahi wa ughliqa anhu babu min abwabil janna, na anakuwa mbali na hasira ya Mwenyezi Mungu, anakuwa mbali na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na milango ya motoni inafungwa.
Milango ya motoni inafungwa kwake na milango ya rehma kwake inafunguliwa. Hii ni riwaya ambayo imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Na Imam Musa bin Jaafar Al-Kadhim alayhi salam anasema Rajabun naharun fil janna, Rajabu ni mto ulioko peponi. Ashaddu bayadan min al-labanin, ni mweupe mno kuliko maziwa. Yani mto ambao unapitisha sio maji, unapitisha maziwa, na yale maziwa, ule mto ni mweupe kuliko maziwa. Wa ahla min al-asalin, na ni mtamu mno kuliko asalin. Man sama yawman min Rajabun, mwenye kufunga siku moja tu, siku moja tu katika mwezi wa Rajabun, saqahu Allahu azza wa jalla min dhalika nahar. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwamba mwenye kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajabu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamnywesha katika huo mto. Kisha Mtume sallallahu hadithi iliyopokewa na Imam Sadiq alayhi salam kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema Rajabu shahrul istighfar, Rajabu ni mwezi wa istighfar, ni mwezi wa kusema wa kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Rajabun shahrul al-istighfari, Rajabu ni mwezi wa istighfar, li ummati, kwa ajili ya umma wangu. Fa akthiru fihi al-istighfar, basi zidisheni kufanya istighfar, yani kusema astaghfirullah rabbi wa atubu ilayhi, fa innahu ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa huruma. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba yeyote yule ambaye anajihisi ameidhulumu nafsi yake na kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata afanyaje hawezi kumsamehe, Mwenyezi Mungu, Mtume anasema kwamba zidisheni kutaka istighfar, kufanya istighfar ndani ya mwezi huu wa Rajabun. Hata kama umefanya madhambi makubwa, lakini zidisha kufanya istighfar ndani ya mwezi huu wa Rajabun. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na vile vile ni mwingi wa huruma. Fa innahu ghafurur rahim. Wa yusamma Rajabul asabun lianna rahmata ala ummati tusabu fihi sabba, kwamba na unaitwa huu mwezi wa Rajabun kwamba ni wenye kumiminwa baraka, ni wenye kumiminwa rahma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umeitwa hivyo kwa sababu rahma zinamiminwa katika mwezi huu kwa umma wangu, sabban, kumiminwa. Fastakthiru min qawlin, basi zidisheni kwa kauli astaghfirullaha wa as'aluhu tauban. Zidisheni haya maneno astaghfirullaha wa as'aluhu tauba, kwamba namtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na namuomba anitubie, namuomba anisamehe madhambi yangu. Lakini bado hatujachelewa, tusome riwaya ya mwisho kutoka kwa Imam Sadiq alayhi salam ambayo imepokelewa na Salim. Aliingia kwa imamu kisha akamuuliza kwamba baada ya kusikia fadhaili nyingi za kufunga mwezi wa Rajab, fadhaili za kufanya istighfari ndani ya mwezi wa Rajab, fadhaili za kufanya ibada ndani ya mwezi wa Rajab, zimebakia siku chache, akaona kama vile ameshapitwa. Akaenda akamuuliza, akasema kwamba Salim ambaye amepokea hii hadithi kwa Imam Sadiq alayhi salam anasema dakhaltu ala Sadiq alayhi salam fi Rajab wa qad baqiyat minhu ayaman, nimeingia siku moja, nimeingia kwa Imam Sadiq alayhi salam na hakikubakia katika mwezi wa Rajab isipokuwa siku chache mno, siku tatu. Falamma nadhara ilayya qala li, pindi aliponitizama akaniambia, ya Salimu, ewe Salimu, hal sumta fi hadha shahru shay'an, Je, umefunga chochote katika huu mwezi? Qultu la wallahi ya ibna rasulillah, nikasema hapana, ewe mtoto wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala li, akaniambia faqad fatakan min athawabi ma lam ya'lam mablaghuhu illa Allah azza wa jalla, hakika kimekupita au zimekupita thawabu ambazo hizo thawabu hawezi kuzijua isipokuwa yule ambaye amepewa thawabu hizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna hadha shahru qad faddalahu Allahu wa 'azzama hurmatahu wa awjaba lis-sa'imina fihi karamatahu, hakika huu mwezi Mwenyezi Mungu ameufadhilisha na ametukuza ule utukufu wake na amewajibisha kwa wenye kufunga karama yake. Maana yake wenye kufunga wanapata karama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema, yabna rasulillah, ewe mjukuu wa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, nikifunga chochote katika kilichobakia katika mwezi wa Rajabu, je, nitakuwa mwenye kupata thawabu hizo? Imam alayhi salam akasema, man sama yawmain min akhir shahr kana lahu bidhalika jawazan ala siratin, yeyote ambaye atafunga siku mbili miongoni mwa siku ya mwisho ya mwezi wa Rajab amepata tiketi ya kuendea katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna riwaya zingine ziko nyingi mno ambazo zinazungumzia fadhila na baraka za nini za mwezi mtukufu wa Rajabun. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi kama wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam ni lazima tujikite ndani ya mwezi huu wa Rajab na kujua fadhaili za mwezi mtukufu wa Rajabu ili iwe sahala kuingia katika mwezi wa Shaabani. Na mwezi wa Shaabani vile vile kuna amali ambazo zimetajwa. Yoyote hayo ni kutuweka sisi sawa kwa ajili ili tufike katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa sisi tuko wasafi. Tuko wasafi kiakhlaqi, tuko wasafi kiroho, tuko wasafi katika mienendo yetu, ili tuweze kudiriki fadhaili na amali ambazo zinapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Alaisa fi shahr Ramadhan, sio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tunaambiwa kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, kwamba usiku wa cheo, usiku wa kulipwa, usiku wa kukadiriwa ni bora kuliko miezi 1000. Hebu fanya kalkuleta hapo, miezi 1000 ni sawa na miaka mingapi? Utakuta kwamba ni zaidi ya miaka 83, miaka 83, 84. Hakuna yote katika sisi ambaye ana amana kwamba ataishi miaka 83. Kwa hiyo sio jambo dogo tu hiyo yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuweka sawa na kutuandaa sawa, ili kuanzia kwamba ile siku ya kwanza imeingia, tunakuwa tuko tayari kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tutakuwa misdaq ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pindi aliposema kwamba hakika umma wangu wangejua yaliyomo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wangetamani kwamba Ramadhani iwe ni mwaka mzima. Na huwezi ukatamani Ramadhani iwe ni mwaka mzima kama hujajua fadhila na maandalizi hayakuwa sawasawa. Ni wangapi labda katika sisi tunafikiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini anaanza kuwaza, huu mwezi wa Ramadhani utaishaje? Sina sukari, sina uji wa kutengeneza uji, sina chakula, sina kadha, na wakati mwingine anakula mchana kwa sababu ambazo hazieleweki. Hizi siku mbona ni nyingi sana, zitaishaje hizi? Kwamba natamani kwamba mwezi wa Rajab, mwezi wa Ramadhani usingekuwepo. Kwa nini? Ni kwa sababu kwamba hakuweka maandalizi sawa sawa katika miezi iliyopita nyuma. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kumiliki haja.
Za waja wake wote. Ndio maana hata katika mwezi mtukufu huu wa Rajab ni mustahabu kusoma baadhi ya dua kila siku ndani ya mwezi huu wa Rajabu, na kuna baadhi ya dua zinasoma kila baada ya swala. Miongoni mwa hizo dua Mwenyezi Mtume Imamu alayhi salam anapokea anasema, ya man yamliku hawaija sailin, ewe mwenye kumiliki haja za wenye kuomba. Kila mmoja wetu hapa na haja, unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya man yamliku hawaija sailin, ewe mwenye kumiliki haja za wenye kukuomba. Kila mmoja na haja zake, lakini ewe Mwenyezi Mungu ndio unamiliki hizo haja zote. Wa ya'lamu dhamira samitin, na unatambua zile dhamira za wenye kunyamaza. Wewe unaweza uzitamke chochote, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua dhamira yako unatafuta nini. Mwenyezi Mungu anajua dhamira yako unatafuta Mwenyezi Mungu akuruzuku mtoto. Mwenyezi Mungu anajua dhamira yako akuponye maradhi uliyokuwa nayo ambayo yamedumu miaka mingi. Mwenyezi Mungu anajua dhamira yako kwamba mtoto wako afaulu katika jambo fulani. Mwenyezi Mungu dhamira yako kwamba hali ya kijamii tengamai iwe nzuri. Dhamira yako kwamba huenda kwamba huu ulimwengu Waislamu wote waone kitu kimoja, waache kusemana, kubezana, wawe ni kitu kimoja, wafungamana na fundisho ya Mwenyezi Mungu na Ahlul Bait wake. Dhamira yako, katika dhamira yako iko hivyo hata kama hujatamka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatambua, wa ya'lam dhamira samitin, ya man yamliku hawaija sailin wa ya'lam dhamira samitin likulli mas'alati minka sam'un hadirun wa jawab, likulli mas'alati minka sam'un wa jawabun atid, mpaka mwisho wa dua, kwamba masala yote ambayo tunayafanya, malaika yule ambaye anaandika thawabu na malaika ambaye anaandika mema, yote ni hadhir mbele yako ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa as'aluka an taqdiya hawaiji lidunya wal akhirah, na kuomba unikidhie haja zangu za duniani na za akhira. Hizi miongoni mwa dua ambazo zinatakiwa zisomwe ndani ya mwezi huu mtukufu wa Rajabun. Kwa hiyo ndugu zangu, tunarudi hapo hapo kwamba ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istainu bisabrin wassala, takeeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na swala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta wa sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu, maneno yangu ya mwisho, kwanza naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ninyi katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kisha kushikamana na viongozi wetu watakatifu, kushikamana na viongozi wetu watukufu, kushikamana na silsila na kamba ambayo hii kamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kwamba haitotengana na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama, na kusudia kwamba tufungamane na mafundisho ya Ahlul Bait alayhi salam, kwani hawa ndio ambao wanatufundisha yaliyo mema na kutukataza yaliyo mabaya, na maulama wetu ajilla watukufu vile vile ambao wamekuja kuyasimamia haya mafundisho ya Ahlul Bait alayhi salam mpaka pale atakapodhihiri al-Imamu al-Qaimu al-Mahdi al-Muntadhar ajala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Imam Kadhim alayhi salam, ukiangalia katika kalenda, katika mwezi huu wa Rajabu utakuta kwamba imeandikwa siku ya al-Imamu al-Kadhim alayhi salam. Unaweza kujiuliza kwa nini singeandikwa kuzaliwa kwa Imamu al-Kadhim alayhi salam? Na insha Allah mnatangaziwa siku ya Jumapili kutakuwa na majlisi hapa hapa kwa ajili ya kumzungumzia al-Imamu al-Kadhim alayhi salam na Imamu al-Jawadi vile vile kuzaliwa kwake. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini haikuandikwa kwamba kuzaliwa kwa al-Imamu al-Kadhim alayhi salam na ikaandikwa kwamba al-Kadhim Day, yani au siku ya al-Imamu al-Kadhim alayhi salam. Ni mambo haya haya kwamba Imamu al-Kadhim alayhi salam kuzaliwa kwake, alizaliwa katika miezi ambayo hatakiwi Shia yote kufurahi wala kutabasamu, kama mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ambaye familia ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ilitenzwa nguvu, iliuliwa na kukatakatwa na wanawake kuchukuliwa mateka. Kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, kwa kuwaheshimu Ahlul Bait na vile vile kuheshimu mafundisho yao, kwamba sio busara kwamba kuweka furaha ndani ya mwezi wa Muharram katika mwezi wa Safari. Wakahamisha wakaweka katika mwezi ambao sio mwezi aliozaliwa, wakaita kwamba ni Al-Kadhimu Day au siku ya Al-Imamu Al-Kadhimu alayhi salam. Kwa hiyo insha Allah siku ya Jumapili patazungumzwa zaidi kuhusiana na Al-Imamu Al-Kadhimu alayhi salam na kuhusiana na mazazi ya Al-Imamu Al-Jawad alayhi salam. Yote hayo ni neno hilo hilo ambalo tumelisema kwamba tukipata na mitihani na misukosuko kwamba tujitahidi kutaka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri na swala. Hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Leo hii ambayo tunayasikia katika mitandao ya kijamii, ambayo yameanzishwa na watu ambao ni wale wale ambao ilikuwa ni zao potofu, bado wako mpaka katika zama kama hizi, wanaanzisha zile chokochoko za kuwatenga Waislamu na Waislamu kuwa makundi, mpaka ikafanya hata wale waumini wale Waislamu wa maamuma ambao wanafuata wale mashekhe zao wanawachanganya, wanashindwa kuelewa kwamba haki iko wapi kati ya huyu na huyu. Leo hii watu wanatoka katika mitandao ya kijamii, anasema wazi wazi kwamba hawa kwa sababu wanawapenda Ahlul Bait, kwa sababu wanamtawalisha Ali bin Abi Talib, hawa ni makafiri, hawatakiwi kushirikiana nao. Kwa nini? Ni kwa sababu tu anasema kwamba Ali bin Abi Talib ndiyo imamu wa kwanza pasina kitenganishi chote baada ya mtume. Huyu sio Muislamu. Lakini sio hayo tu, bali na mengine mengi tu. Madamu umeingia katika safina ya Ahlul Bait alayhimus salam, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema kwamba inna mathala ahla baiti fikum kasafinati Nuh, hakika mfano Ahlul Bait wangu kwenu ninyi ni kama safina, jahazi la Nuh, man rakibaha naja wa man takhalafa anha gharqa wa hawa, mwenye kulipanda hili safina anaokoka na mwenye kuliwacha anaangamia na mwenye anapotea. Sasa leo unasema kwamba mwenye kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni moja, hana mshirika, na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni mtume wake, tena hakuna mtume ambaye anakuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mtume ametuachia Ahlul Baiti na amesema kwamba havitotengana mpaka siku ya Kiyama, na hivi vitabu vimetajwa hata katika vitabu vya Ahli Sunna, iko wazi. Leo huyu mtu anaambiwa kwamba ni kafiri, hahitaji kushirikiana naye, atengwe. Kwa hiyo Hata wale wafuasi wao wana maswali ya kujiuliza kwa nini, na pindi akipata jibu hataweza tena kumfunga tena kamba. Amemwandalia njia ya kuelekea katika safina tuno. Kwa hiyo mara nyingine kutaona kwamba mtu anakusema vibaya, lakini ndio anafungulia watu njia ya kuitambua haki iko wapi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema kuhusiana na subira, asabru ra'su al-iman, kwamba subira ndiyo kichwa cha iman. Asabru min al-iman, hakika subira katika imani, bimanzilati ra'su min al-jasadi, ni katika manzila ya kiwiliwili kutokana na kichwa. Fa idha dhahaba ra'su dhahaba al-jasadu, kwa hiyo kichwa kikiondoka vile vile na kiwiliwili kinaondoka. Fa idha dhahaba ra'su dhahaba al-jasad, kadhalika idha dhahaba sabrun dhahaba al-iman, vile vile subra ikiondoka na vile vile imani inaondoka. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema vile vile, idha ahabba Allahu abdan, pindi Mwenyezi Mungu atakapompenda mja wake, ibtalahun, anampatia mtihani, anampatia mtihani. Fa in sabara ishtabahun wa in radhiya istafahu, akisubiri Mwenyezi Mungu anamteua, na akiridhia na ule mtihani Mwenyezi Mungu anamchagua vile vile. Yani kukuchagua maana yake ni kwamba ulikuwa katika dimbwi la watu ambao si wazuri, Mwenyezi Mungu anakuchagua, anakuweka katika watu wasafi. Mwenyezi Mungu anakuchagua, anakuweka katika njia iliyonyoka. Kwa nini? Amekupenda, ndio maana amekupatia mtihani. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anasema kwamba mimi sina misukosuko, sina mitihani, sina kadha wa kadha, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado hajakupenda. Na pindi akikupenda anakupatia mtihani, na akikupatia mtihani na ukisubiri, Mwenyezi Mungu anakuteua, anakuchagua, anakuweka katika watu walio safi. Kwa hiyo ndugu zangu, katika Ijumaa ya leo tuondoke kwa neno moja kwamba tumeingia katika mwezi wa Rajabu, na mwezi wa Rajabu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa ni maandalizi ya kuzitakasa nafsi zetu kuingia katika mwezi wa Shaabani. Na mwezi wa Shaabani vile vile kuna maandalizi ambayo kuna amali na somo vile vile kwa ajili ya kuingia katika mwezi wa mtukufu wa Rajabu. Kwa hiyo tujitahidi mwezi wa Rajabu tufunge somu za mustahabu, na hasa hasa yale masiku meupe 13, 14, 15, tujitahidi sana ili tuziweke nafsi zetu zio katika mahala salama. Kwa sababu gani ndugu zangu? Kama hatujazilea nafsi zetu, tayari zinakumbwa na yale maradhi ya nafsi, zinakumbwa na maradhi ya nafsi kama vile ubakhili, kama vile hasad, kama vile ufasik, kama vile wakadha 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 wakadha. Lakini tukijiweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo ya mustahabu kama vile somu, kama vile kuswali, kama vile kusaidia wasiojiweza, tayari haya maradhi ya nafsi yanakuwa mbali na sisi, na tunakuwa tunajiona ni kwamba ni watu safi na ni watu bora, na hapo hapo utakuwa ni mwenye kuitamani pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema al-Imamu Ali alayhi salam, fahum wal janna kaman qad raaha fahum fiha mu'adhabun, wao na pepo ni kama vile fahum fiha munaamun, wao na pepo ni kama vile wameiona na wao ndani yake wananeemeshwa. Na vile vile wanakuwa na shauku ya kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuingia katika ridwan, zile thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema kwamba laula al-ajalu alladhi kutiba lahum, laula al-ajalu alladhi kutiba lahum, isingekuwa ile yale mauti ambayo wameandikiwa wao kwamba siku moja watafariki, lam yastaqiru arwahuhum tarafata aini fi ajsadihim, kwamba nyoyo zao zisingeweza zikatulia hata kule kufumba na kufumbua katika miili yao. Kwa nini? Shauqan ila thawabu, kwa sababu wanatamani zile thawabu, wa khaufan min aliqab, na kwa ajili ya kuhofia adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa sifa za wacha Mungu, kwamba isingekuwa ile miaka uliandikiwa kuishi hapa duniani, kwa sababu anaitamani ile pepo ya Mwenyezi Mungu baada ya kufanya hizi amali nzuri. Kwa hiyo nyoyo zao zisingeweza zikatulia katika nafsi zao, katika miili yao, ile kufumba na kufumbua kwa ajili ya kutamani zile thawabu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atupatie afya na siha njema, ili tuweze kufanya amali njema katika mwezi wa Rajabu, tuweze kufunga somo za mustahaba, tuweze kufanya ibada mbalimbali, na tupe taufiki vile vile kuingia mwezi mtukufu wa Shaabani, na kule vile vile kuna amali na kuna usiku ambao ni bora vile vile unaitwa nisfi Shaabani, itakuja kuelezwa, kisha kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo ndani yake inapatikana usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000.